Kubali kwa sababu sio mimi ninaonena bali ni Mungu aliye hai ndio anaonena. Haleluya. Nini maana ya nguvu ya Mungu katika maisha yako ya kiroho? Watu wengi wanakuwa wanaonewa na kunyanyaswa na shetani kwa sababu hawajatambua umuhimu wa nguvu za Mungu katika maisha yao walipomwamini Yesu na kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ndiyo maana hata akatokea mchawi yoyote akawa anakutishia, unaanza kutikisika. Maombi ya kufunga yakiwa mengi, maombi ya kufunga na kuomba yakiwa mengi, kwa sababu hujaitambua nguvu ya Mungu katika maisha yako ya kiroho. Haleluya. Tunaposema nguvu ya Mungu, maana yake ni kwamba ulipookolewa ulishabadilishwa kutoka katika kiwango kimoja kwenda katika viwango vingine, kwa sababu Mungu alikudhamiria katika maisha yako. Sitasema mengi leo, nitahubiri kwa ufupi. Watumishi wa Mungu waliopita kwa maagano mbalimbali, Mungu alinena nao, lakini wao walionyesha kusita. Ile nguvu ya Mungu ilivyotawala mioyo yao, nao walionyesha kushinda. Baada ya Eliya kuwachinja wale manabii wa kipepo, tazama, ilitoka barua ya kuweza kumtafuta mahali alipo ili kuangamizwa roho yake. Lakini Mungu alivyo mwaminifu alimtia nguvu na kumpa ushindi, naye akashinda. Yamkini mahali tulipo ziko mbisho mbalimbali, vitisho mbalimbali ambavyo vinatutisha, lakini tusiogope. Nataka niwaambie kwamba wako watumishi wengi wameokoka, lakini wamepishana na nguvu za Mungu, akiamini ameokoka. Iko chuki ndani yake, yako mambo ya ajabu mbalimbali ambayo kupitia hayo mambo wameshindwa kujigundua kwamba wameokoka au la. Anaenda tu kama gari bovu. Haleluya. Anajiendeaendea tu, hajui ya kwamba ameitiwa kwa kusudi gani katika mikono ya Mungu. Haleluya. Ukimkuta maeneo mbalimbali ni mbabe mwenye maneno ya kashfa, maneno ya chuki, uongo uongo, masengenyo, mashindano na mambo mbalimbali kama hayo. Ameshindwa kutambua njia ambayo Mungu amemwitia kwayo. Lakini unapotambua nguvu ya Mungu katika maisha yako, nataka nikwambie lazima utashinda. Mwambie jirani yako, lazima utashinda unapoitambua nguvu ya Mungu. Amen. Yesu Kristo akiwa katika makutano aliwaambia makutano ya kwamba ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Yaani unapokuwa na nguvu ndicho chanzo cha kuitwa msafiri wa Mungu wa mbinguni. Mimi nakemeaga sana swala la kulala, kwa sababu swala la kulala ni penalty kwa shetani, kati ya shetani na mtu na mtumishi wa Mungu, ili kuliiba neno. Itambue nguvu ya Mungu katika maisha yako. Ninapokuwa na nguvu ya Mungu katika maisha yangu, ninashinda katika mambo yote, kwa sababu yeye ndio alinipa nguvu. Tangu nilipomwamini Yesu nikashushiwa nguvu. Niliposhushiwa ile nguvu, nikaamini ya kwamba tayari nimeshabadilika. Kwa hiyo ninapobadilika, ni lazima nitembee kama mtu aliyeamini, nikiwa nina nguvu za kiroho, sio nguvu za kuinua machuma. Maana watu wengi wanainua vyuma, ukimwambia bwana inatakiwa ukoke uwe na nguvu za kiroho, anajiangalia mamisuli yake. Yale mamisuli hayawezi kukupeleka mbinguni. Pepo akija na kuzoa kama karatasi. Alafu majitu aliyojazia yakizolewa na yakikutwa na pepo, ndugu yangu, ukiwa na afya kama yangu utavunja jino. Sio zile nguvu tunazozizungumzia. Efeso aliweka wazi ya kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama. Hapo uelewe mtumishi wa Mungu, si juu ya damu na nyama. Unaweza ukakuta kamama ka kiroho kameokoka kweli kweli, kamemjaa Mungu 100%, kako vizuri kiroho, kaletee mchezo, kwa sababu kitu ambacho alichokibeba ndani ya moyo wake Ni zile nguvu za Mungu akazitambua. Alipozitambua akaanza kuzifanyia kazi kidogo kidogo, hatimaye akafikia kiwango fulani. Bwana tusaidie sana. Kuna siku moja nilizungumza hapa nikasema, wamama, naomba siku moja hata tujaribu kuungana, hata twende masokoni stendi, tunaweka hata kiringi tunamwabudu Mungu. Mama mmoja mmoja anahubiri, wengine wao kazi yao ni watu wa duniani wanasema kuchombeza. Lile swala lilileta maswali mengi sana.